Umeniita na kusikiliza, una shida gani?
Sawa kakaangu, mimi hapa nilikuwa na shida huku ndani na TV, lakini nimejaribu kuwasha, inaona kama vile inanisumbua. Nilikuwa naomba unisaidie.
Umenisimamisha, hujatumia hata ustaarabu, umeanza tu. Kakaangu, mume yangu nani wewe? We, hiyo mitego hiyo, michezo hiyo, siingii. Na sasa hivi watu wanavyotekwa hivi, mimi nije ndani huko. We.
Naomba unisikilize kakaangu, mimi sio mtu mbaya, naomba unisaidie. Yaani kama unavyoniona hapa, mimi ni kipofu, sioni, ndo maana.
Hauoni?
Sioni kaka.
Abuchubuchu? Ai. Haya, hauoni mwana kwetu. Hiyo TV unaenda kuangalia nini sasa kama huoni?
Kaka, mimi naomba unisaidie kama nilivyokuambia tu, naomba unisaidie, mimi nina shida.
Sasa sikia, nikiingia humu ndani natengeneza hiyo TV kwa amani kabisa. Nikimaliza hapo, naomba uniache niondoke na safari zangu, kwa sababu hapa nasubiriwa huko na kwenda.
Usijali, hamna shida.
Haya, twende.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani. Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu, bali wa roho safi na ya dhati. Blind Girl.
Purchase your tracks today.
Pumzika hapo hivyo kidogo, niweke mazingira ndani sawa, maana TV ipo huku, alafu nitakwambia.
Haya, sawa. Au michezo hii. Kipofu na photoshop. Ndio yale ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ukistaajabu ya mshenga kumla mke wa mtu, utastaajabu ya mke wa mtu eti mume wa mtu jogoo abande mtungi. Mungu Baba.
Aya, tayari kaka, nishaweka kila kitu sawa, unaweza ukaja.
Haya, sawa.
Purchase your tracks today.
Wateja sijui wakaja wakatukuta huko. Wanaweza wakajua tumesha nani tayari. Tumevunja vya sita. Kumbe tu nimekuja kwa kama fundi. Na nikipigwa shoti hapa taifa sijui litaniona. Anyway.
Kwanza kakaangu, nakushukuru sana, maana kila mtu uliokuwa anamuita anaona labda mimi namfanyia mitego ama sijui nini. Si unajua na sasa hivi dunia ilivyoharibika hivi.
Ndio, na watu wanavyokufa kufa hivi sasa hivi, mara katekwa, mara nini.
Basi mtu anaona kama vile wewe unamtania, una matatizo, unamdanganya labda. Nikushukuru kakaangu, yani sijui hata nikwambiaje.
Au unaweza ukasema chochote tu ambacho unajisikia kwako kitakopo sawa kukizungumza, maana si unajua mdomo ni mali yako.
Ni kweli. Mimi sina mengi sana bwana kaka. Mimi nakushukuru sana hapo. Umenitengenezea na mimi nitakuwepo nakaa hata nitanini. Yaani maana mara nyingi nakuaga peke yangu. Kwa hiyo mimi TV ndo kama vile inaniburudishaga.
Samahani, umesema mara nyingi unakuwa peke yako na TV ndo kama inakuburudishaga. Sasa hali ya kuwa uko hivyo, hii TV unaangalia vipi?
Amna, siangalii, si kuna vipindi vingine mimi nafuatilia taarifa habari hivyo. Ndio waga naenda muziki.
Kwa hiyo taarifa habari unaangalia taarifa habari alafu unajua bado
Yaani kuna vitu vingine vinaeleweka, yani sio mpaka hata ukiangalia hivi ndio uelewe. Yani kama vile taarifa habari mimi ni kinini naelewa, sio mpaka niangalie.
Mimi naitwa Kidi Mchafuzi. Jina jingine wananiita Kidingi. Oh, wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sanura.
Sanura, majina ya kijini jini hayo.
Majina ya kijini?
Maana Sanura, mara yangu ya mwisho kusikia neno Sanura ilikuwa movie moja hivi, mdada mmoja hivi anaitwa Sanura anaibuka.
Amna bwana. Amna, mimi sio jini wala nini. Majina tu ya kawaida kama majina mengine.
Sawa. Naona pale kuna picha ukutani. Samahani, nataka
Purchase your tracks today.
Sasa sikia na kucheki mara moja basi. Unajua tena mtaani kwetu kule mimi ndo kama kiongozi ameniteua pale. Umesema unaitwa Sanura eh?
Naitwa Sanura.
Okay. Na mundani naona kuna picha ya mkaka yule pale sijui. Au ndo mmeo nini?
Hapana, mimi sijaolewa. Huyo ni kakaangu lakini ameshafariki na yeye.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Asante.
Samahani nimekushika.
Au usijali.
Basi sawa, hamna shida. Sanura.
Naam.
Mi naomba basi ningeondoka, maana si tayari nimeshakuwa shia TV.
Jamani, yani huu muda mfupi tu tulokaa mimi nishakuzoea. Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani? Mimi naona bora ungebaki hapa kwa leo alafu utaondoka kesho.
Si unajua nguo za kubadili sina, lakini na unajua mimi ninavyopenda utanashati.
Usijali. Kuhusu nguo, kuna nguo za kakaangu nilikwambia amefariki. Kuna kabati, utachukua nguo utavaa, hata usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, mimi ngoja niendelee kuangalia mechi.
Aya, sawa. Basi wewe jisikie uko nyumbani, mimi ngoja niweke vitu sawa. Sawa?
Aya, sawa.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa.
Wewe mpaka nimekuita hadi umeingia humu ndani, hujui kweli nataka nini?
Hamna. Si unajua tena.
Unajua tena nini bwana, jiongeze. Hivyo unajua kwamba kunipata mimi sio rahisi kama unavyofikiria. Hii ni kama bahati umeipata. Kwa hiyo jiongeze, sawa?
Sio hivyo bana.
Sio hivyo nini?
Sanura. Habari sasa hivi?
Salama, samahani.
Usijali, usijali. Sasa hivi saa 3. Nilikuwa naomba basi niende nikajiandae niende kwenye shughuli zangu. Unajua tena.
Saa 3?
Saa 3 hii.
Kwani unajiandaa unaenda wapi?
Mahangaikoni tu kutafuta wakati wa siku.
Basi samahani, yani mimi naona kama ndio umeshakuwa mtu wa karibu kwangu. Mimi naomba nijiandae tuende wote kama utapenda.
Kama sitapenda, umejuaje kama sitapenda? Na kwa nini nikatae?
Basi naomba nijiandae tu dakika kadhaa hivi alafu tutoke wote.
Kweli kwa hali yako ulionayo utaweza ninapoenda kukaa mimi? Utaweza michongo ambayo unaifanya mimi wewe?
Usijali wala hata hakuna shida.
Kwa kuwa umeridhia, hamna shida. Mimi nakusubiri ukakoge afu tuondoke.
Haya, sawa.
Nikusaidie kupaki nguo au utarudi huku kuja kulala kwako baadaye tukishatoka kazini?
Kama tutakuja wote sawa.
Hamna shida.
Basi najiandaa dakika 5. Haya.
Kule naishi na mwanamke yule kakimbia. Huyu naye anataka tuende kazini kwangu afu tena turudi. Sijui.
Nilikuwa namwangalia lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani. Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kumtazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu.
Sanura Hapa ndo nyumbani kwangu. Na hiyo harufu ya perfume unaoisikia, hiyo ni harufu ya perfume yangu pendwa kabisa.
Inanukia vizuri. Kwani panaitwaje hapa?
Hapa ndani au mtaa tuliofika?
Yaani panaitwaje hapo mtaani?
Ah, hapa mtaani hata ukija siku nyingine peke yako au labda ukapanda usafiri, unawaambia nishusheni Chinangali West.
Ah, kumbe sio mbali na yeye.
Chinangali West. Jina maarufu kabisa. Visima vya nyoka. Unafika tu pale unauliza, jamani, Chinangali West kwa Kidi Mchafuzi, unaletwa mpaka nyumbani.
Na inaonekana wanakujua.
Mimi nafanyaga mambo ya sinema sinema. Mambo ya movie movie.
Nimefurahi kupafahamu. Wewe upo?
Wesi? Kwani mimi kule nilikwambiaje? Naishi mimi peke yangu. Ila sasa kuna mdada alikuwa anaishi hapa. Na laiti kama barua yake ingekuwepo ningekuonyesha.
Barua?
Hiyo barua aliandika ujumbe ufuatao. Sasa na hivyo ndo jinsi ilivyokuwa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu, lakini alikuwa sio mtu wangu kabisa yani. Kwa Jisikie uko nyumbani. Lakini sasa mwisho hamna vikochi kama vile vya kule kwako.
Hata usijali mwaya. Mimi
Sawa basi. Sijui nikakuchukulia nini hapo dukani. Pupunguze ukali wa njaa au
usijali, mimi naomba tu maji.
Maji tu.
Usijali, maji tu yananitosha.
Ish. Maji tu. Okay, sawa, hamna shida.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu.
Mambo.
Poa, nani kwani?
Yeah. Mimi naitwa Shafii. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Sanura.
Sasa huku unaenda wapi?
Samahani, kwani ulikuwa na shida gani?
Naomba namba zako.
Samahani kakaangu, hata situmii simu.
Ah. Sasa nitakupataje? Unakaa wapi?
Ah, mimi nakaa hapo tu Chinangali.
Ah, basi hamna shida.
Oya. Oya, vipi unafanya nini huko?
Vipi ilikuwa?
Muda wa kula huu babu, vichochoroni saizi au unawinda videm nini mwanangu? Muda wa kula huu. Eh, naenda kula sasa hivi.
Ah, kula.
Eh, Eh, naenda kula.
Tuenzetu basi.
Oya we. Butu butu butu. Mimi naenda bwana kula bana. Oya.
Jamaa. Jamaa.
Nani jamaa yako? Koma. Tulia wewe. Mkiitwa siku nyingine mwe mnajua ni muda wa kula, sio kwamba nafuatilia maisha yako. Kazi tu kunanilia. Oya, daa na mimi wewe. Vipi babu?
Nilikuwa namwangalia, lakini Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa
Salamu alaikum.
Msalama heri.
macho tu,
Alhamdulillah.
Mzima upo?
bali wa roho safi
Inshallah.
Ehe.
na ya dhati.
Sasa hivi jamaa msichana kipofu
Pofu. Yaani amevaaje kwanza huyo msichana ambao unazungumzia?
kavaa nguo nyeusi, yani ni nyeusi tu.
Nyeusi tupu.
Ana matatizo ya kutokuona.
Ah. Sasa kwenye pita pita zangu mimi sijabahatika kumkutana na msichana kama huyo. Sasa sijui wewe unaishi mtaa hii?
Si mbali sana, lakini nipo kwenye kumtafuta.
Ah.
Nimeshatafuta sana ndugu yangu.
Ah, see. Mimi sijabahatika kumuona, labda ukifika sehemu za mbele hapo jaribu kuulizia ulizia kidogo.
Huku mbele.
Labda unaweza ukampata.
Basi nashukuru.
Ah, asante.
Tunaona muda wa masjidi.
Naelekea.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye
Habari gani kijana?
Sawa.
hanioni.
Njema. Samahani, naweza nikakuuliza?
Naam.
Lakini moyo wake ulini
Bana, kuna mdada namtafuta. Na siku ya tatu hii namtafuta sijamuona.
Mdada.
Ndio.
Mdada gani tena?
Mdada huyo ni kipofu.
Ah. Sasa umekuja hapo na habari za kipofu tena. Ah, mimi na shughuli zangu hapa. Angalia hata huko mbele, hata huko naangalia. Ulizia hata huko mbele pale.
Basi sawa, naweza nikakuonyesha picha yake, unaweza kumtambua kwa kumtazama.
Aha, ah, sawa.
Ndio. Picha yake.
Nilipishana naye lakini alipita tu.
Wapi ulipomwona wewe?
Hapo pale pale mtaa wa pili pale.
Sasa sikiliza. Basi naomba nikupe namba yangu. Utapomuona saa yote nipigie simu.
Aha, basi hamna shida.
Pia
Aha, ndio hii hapa.
ndugu yangu, utapomuona nipigie simu, nitafika. Ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Ah, sawa sawa. Ah, unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Ima Shafi.
Mm. Ah, mimi naitwa Shafii. Eh, naam.
Bwana Shafi, uwepo wako nashukuru.
Ah, sawa.
Naomba unipigie simu.
Ah, sawa, usijali.
Purchase your tracks today.
Blind girl, blind girl, blind girl, blind girl.
Maana inaonekana na mawazo kwelikweli. Ndio maana hata Mtume alisema idha aradta an tafala amran, pindi utakapotaka kufanya jambo fatadabbara akibata, basi fikiri mwisho wake. Sasa unamwataje binti mwenyewe aliyakuwa na msaidizi wa kumwangalia pale nyumbani kwake mpaka anampita?
Asubuhi mabibi na mabwana na wasikilizaji wote wa Kaizer Lab FM. Natumai wote ni wazima na mmeamka salama. Leo hii nasikitika kutoa taarifa za mwanamke ambaye ni kipofu Amepotea jana majira ya saa 10 jioni, lakini taarifa zimetufikia hivi punde. Naomba ambao watabahatika kumwona dada huyo kipofu atoe taarifa katika ofisi zetu za radio za Kaizer Lab FM.
Mambo safi.
Poa, vipi?
Kwani vipi?
Nini sasa hicho umevaa nini hiki?
Hii si kanga jamani.
Ah, kumbe kanga. Sasa ndo umevaa ni ndo umevaaje hivi?
Jamani, mbona kawaida tu.
Ah, kawaida eti. Haya sawa basi. Naomba niondoke.
He jamani, mimi ndo nimekuja hivyo.
Kuja wapi?
Kwako.
Hi? Wewe umeshindwa kunitafuta mimi mpaka uje huko, yaani unifuate, unamfuataje mtu sasa kama je ana pilika zake za kufanya?
Jamani. Kwa mimi ndo nimekuja hapo tena unaniambia hivyo, mbona sikuelewi?
Wewe kipi ambacho hapo uelewi labda kwa mfano? Sikia nikwambie, hapa sipo sawa. Na inabidi nimtafute kuna mtu ili aniweke mimi niwe sawa. Na ili niwe sawa inabidi ni huyo mtu aje aniweke niwe sawa. Kwa hiyo naomba tutaongea baadaye basi.
Basi sawa.
Eh? Ah, nipishe basi.
Jamani. Jamani, mimi sijui kawaje. Mimi hata simuelewi. Wewe Kidi, Kidi.
Purchase your tracks today.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake.
Jamani, yeah. Kwanza tena hayo mambo.
Mambo hivi, kwa jinsi unavyoniona mimi kuniambia mimi mambo, yaani kwa jinsi tunavyoniona mimi kuniambia mimi mambo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka salamu gani mfano?
Mpenzi, mbona unaonekana hauko sana mimi, una shida gani?
Unajua nini? Siku chache zilizopita niliweza kukutana na binti kipofu
Na TV lakini nimejaribu kuwasha, inaona kama vile inanisumbua, nilikuwa naomba unisaidie.
Umenisimamisha, hujatumia hata ustaarabu, umeanza tu. Kakaangu, mume yangu nani wewe? We, hiyo mitego hiyo, michezo hiyo, siingii. Na sasa hivi watu wanavyotekwa hivi mimi nije ndani huko. We.
Naomba unisikilize kakaangu, mimi sio mtu mbaya.
na nikaweza kumsaidia, lakini ghafla tu akapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hapa nilipo sielewi, yani naanzia wapi nimpate.
Kwa hiyo unahisi unahusika naye vipi kwa kupotea kwake?
Swali zuri hilo.
Mambo mimi sio kuniambia mambo cha kwanza. Kwa hiyo lazima ukikutana mtu kama mimi au Muislamu yote unayokutana naye huko njiani kwa vazi hili ni kitambulisho tosha kabisa. Unasemaje kwamba ni asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sio mambo.
Wewe nishakuchoka. Yaani kila siku, yani salamu alaikum, salamu alaikum, nimechoka. Yaani kila muda nikikutana wewe salamu alaikum kuniongelea mambo ya dini dini kufanyaje? Ndio nini sasa? Kwanza juzi nilikuja pale nikajibebisha mtoto nikajibebisha mpaka basi, lakini bado. Wewe ni mshamba gani?
Nasema hivi, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe, mwanamke ambaye hujistiri vizuri mavazi yako. Cheki jinsi ulivyo kwanza, kifua kipo wazi, nywele ziko wazi. Kwa hiyo mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatufundisha hivyo.
Achana na hizo za mtume sijui. Kwa hiyo ulikuwa unataka nivaje?
Hivi katika pitapita zako nielekea kule machinga wapi, hujafanikiwa kumuona binti kipofu?
Hapana kiukweli.
Maana yule mdada alikuwa ni mweupe mrefu kidogo, alafu alikuwa na kipini puani.
Maana kweli ni vipofu wengi, ombaomba wengi, kwa hiyo mimi siwezi nikamjua.
Basi sawa, unajua nini, mimi hapa sipo sawa, na kunifanya niwe sawa ni wewe. Njoo basi.
Yaani mpenzi, muda wote huo umekaa una stress, kwa shida ni nini tena?
Vaa ujistiri vizuri, uone wanawake wenzako huko wanavyotembea huko wanajistiri vizuri. Sasa wewe umejistirije?
Kwa hiyo unavyotaka uniambie univalishe haya magagulo gagulo yako, mimi kuanzia juu mpaka chini. Kwanza mimi niangalie kwanza. Mimi kuvaa mavazi haya ya juu mpaka chini ya kujistiri manikabu.
Yaani haya matatizo yote ya kutokea huku mitaani kote huku dunia nzima, majanga, sababu ni nyingi. Janga likija tunaadhibiwa watu wote. Neema ikija pia tunaletewa neema watu wote. Kwa hiyo sina muda wa kuongea na wewe, jirekebishe kwanza tabia, kwa sababu Mtume swalla sallam anasema innama bu'ithu liutammima makarim.
Bwana wewe nitokee mwenyewe, nimesimama na wewe hapa, bahati mbaya nipishe mie.
Wewe mwenyewe unaelewa.
Basi usijali.
Alafu nakumbuka ile siku ambayo nilikuwa nakuvisha pete. Yaani natamani ile siku irudie.
Basi usijali mpenzi. Mimi nimekumisi kama nini?
Kweli.
Kweli.
Basi sawa. Ingia basi niuchoropeke ili unifanye niwe sawa.
Hujaacha tu mambo yako. Basi sawa, usijali. Ushaanza tena mambo yako.
Njoo bana na wewe.
Baby.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu. Tena
Shoga yangu, mbona hata nimekuona?
Mimi mwenyewe afadhali hata nimekuona.
Yaani hapa kichwa changu hakifanyi hata kazi.
Mimi mwenyewe na majanga yangu.
Tena. Bora hata nimekuona shoga yangu.
Basi tusogee hapo pembeni kidogo.
Haina shida. Yaani mwenzangu, yaani hapa nimechanganyikiwa, bora hata nimekuona.
Amechanganyikiwa na nini tena?
Shemeji yako. Yaani ananisumbua hatari hata simuelewi. Hebu kwanza niweke hizi mboga chini maana hata sielewi.
Jamani, shoga yangu, mboga gani ilikuwa hapo? Mbona yote?
Yaani nimechanganyikiwa, yaani Mungu wangu.
Pole mwaya, maana wanaume sasa hivi ndio walivyo.
Yaani ananichanganya. Vipi naye mwenzangu?
Ai, yani yule ustazi ndo anachanganya anachanganya. Sasa niambia niweze kuvaa miswala ya midela mikanzu.
Ina maana shoga unataka kuniambia tangia kipindi kile tumeachana mpaka leo bado upo naye?
Nipo naye shoga yangu.
Makubwa. Ehe.
Ndio hivyo, nilikutana naye juzi pale, ananiambia he, mara kichwa wazi, nimevaa eti vibaya, nataka nivae mimi sijui nivalishe mihijabu.
Sasa wewe shoga yangu na maustazi wale wapi na wapi?
Afu hata mwendani.
Mimi na kweli shoga yangu, umeona eh? Lakini ndio hivyo sasa, ndo nampenda.
Kwa shoga yangu uko tayari kuvaa mijubajuba minini juu utaweza kweli?
Yaani huko ndo ninachojiuliza, nitaweza kweli? Mimi mwenyewe nishazoea mavazi yangu haya.
Hivi kanifanyia nini mimi? Kwanza na yeye yuko wapi?
Purchase your tracks today.
Sasa huyu kija ameenda wapi? Anaonekana ni mtu mbaya, mbona kanifanyia kitu kama hiki? Sikutegemea, lakini takuwa ni mbaya na uhakika. Sasa mbona mlango amenifungia ndani? Lakini kama angekuwa ni mbaya, singeniua. Takuwa tukatoka mlango kasahau kaufunga. Lakini kwa nini anibadilishie sura yangu?
Najua unajiuliza maswali mengi eh? Blind girl, wengine wanakuita msichana kipofu. Vipi, unajionaje kwa sasa
Nafikiri ulichokifanya unakifahamu haswa, kwa sababu naona ujio wako una furaha tele.
eh? Ni kweli hivi, unajua yasemwayo huko nje, wengine wanasema umepotea.
Nini?
Ndiyo, Wengine wanasema umepotea, blind girl. Kuna mkaka mmoja amejitokeza anasema kuwa yeye wewe ni mume wake, yani wewe na yeye ni wanandoa. Hivi sio wewe uliomdanganya kwamba huna mume? Hivi ni wewe wa kumuua mumeo na kusema ni kaka yako ashafariki? Sio wewe? Hivi kuhusu jina lako pia lilikuwa ni la uongo eh?
Sasa kuhusu jina langu ni lile lile. Kwani wewe unaitwa nani?
Si Kidi jamani. Na wengine wananiita Kidingi, wengine wananiita Mchafu. Yote ni majina yangu. Sasa hivi unaweza ukaenda ukanyosha nyosha miguu.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama.
Habari.
Habari. Poa. Mzima kidogo. Ah, sijajua ndo nafika hapa.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu.
Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Vipi, mbona kama mtu mwenye wasiwasi unachungulia chungulia, una shida gani?
Kuna mkaka mmoja nilikuwa tunacheza mchezo wa kujificha ya kwa tukaa kama unakimbizana. Sasa nimefika hapa nimempoteza, sielewi kaenda wapi.
Ni muda gani ambao mlikuwa mnacheza mchezo wa kuigiza?
So ni muda kidogo sasa nimefika maeneo hapa nikawa na just kumchungulia. Yeah.
Ila mimi nimepita kupita zangu huku sijakutana na wewe kijana.
Basi atakuwa amenipotea, lakini nafikiri ni maeneo haya haya.
Jina lako nani? Jina tu linakufikiria muda wote. Nimekuuliza jina lako nani? Sasa kwa jinsi tu ulivyo hivyo mpaka jina ulisahau, inaonekana utaratibu wa maisha yenyewe ushachanganyikiwa mpaka unachungulia chungulia vichochoroni. Si ajabu hata ulikuwa ufanye kitu cha maana, ulikuwa hata kitu cha ajabu unataka au ndio wenyewe mnaiba mnachukua figo. Utaratibu hamna. Ataani min Allah, kufanya mambo kwa utaratibu kunatokana na Mwenyezi Mungu. La ajalatu min shaitani, kufanya mambo kwa upesi kunatokana na shetani. Mimi ni kijana ambaye nikimuona mtu kaenda shombo huwa nampa vya kwake. Kwa kama hivyo tayari ishakupa hapo.
Sasa ngoja kwanza. Nilikuwa sijitambulisha kwanza. Jina langu naitwa Muhammad Mnyamwezi wa Mwanza. Kwa hiyo lakini umaarufu ukitaka kunipata hapa naitwa Swahaba asiyemuona Mtume.
Toka hapo shanga. Umeshindwa kuwaelimisha ndugu zako huko nyumbani, umewamaliza mpaka unaona tukipita njia umeanza kung'ang'ania. Swala tano sana eh. Wewe nakuuliza.
Sio kila anayekuelimisha ni swala tano.
Ila wewe kwako umeyamaliza.
Ila si mtu akiona tumeenda shombo pia kwangu nimemaliza ndio.
Ndio maana uanze na mimi. Wewe unajiona umekamilika hapa.
Basi tusiishie huko.
Muone.
Inabidi kwanza kumlani shetani.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa.
Kidi,
Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza.
Kidi.
Miguso.
Sasa huyu naye kaenda wapi? Wakati yule Diana kila anapoenda lazima aende na mimi. Basi hamna shida. Mimi nitajua pa kumpatia. Atajifanya mjanja.
Clayton,
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu, bali wa roho safi na ya dhati. Blind Girl.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima tena, bora hata ulivyonisimamisha kaka. Samahani, eti unamfahamu kijana mmoja mfupi mfupi hivi anaitwa Kidi?
Ah, simfahamu maanake sijakutana naye.
Basi sawa.
Samahani kidogo, nilikuwa nataka nikuulize.
Sawa, hamna shida.
We nafikiri wewe ni kipofu eh?
Mi sioni kakaangu.
Ndio. Ila siku mbili zilizopita hapa nyuma
Ndio.
nilipata taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanakutafuta. Sasa sijui unawajua watu?
Samahani kwanza kaka. Kwani kipofu nipo peke yangu au mimi peke yangu ndo sioni eh? Aya, unanitafuta mimi nawajulia wapi? Sikia kakaangu. Mimi nimesimama hapa kwa sababu tu Nimekuuliza hivyo kama umeshasema humjui huyo mtu basi mimi naomba niende. Yasiwe mambo mengine tena.
Sasa ngoja kwanza, ngoja. Ngoja. Umesikia? Nimekusimamisha kivizuri, naona mwenzangu umebadilika. Kwanza
Nimeona sikuelewi ndio maana.
yani jinsi ulivyovaa tu unaonekana umetoka familia ya hovyo kweli kweli.
Kwani kaka, umeninuia au?
Mimi sijakunuia, ila
Hasa nini? Mbona hivyo?
mimi ni kijana ambaye nikiona mtu anaenda kushoto nampa vya kwake.
Ah, sawa. Basi sikia nikwambie. Wewe uliobarikiwa wazazi wako waloko nini sijui wamekulea vizuri sawa. Ni wewe afu mimi mwenzako sijaelewa vizuri, niache. Kila mtu na maisha yangu. Tumekutana kimjini mjini.
Ah.
Leo ulienda wapi Kibi? Mbona hujaniaga jamani?
Tabia za kuagana zimeanza lini?
Sawa, lakini si tuliambiana kwamba kila unapoenda lazima utakuwa unaniambia, tutakuwa tunatoka tunaenda wote. Umeniacha peke yangu.
Sasa nimekuacha peke yako, tukilala mule ndani tutakula vitanda, tutakula yale mashuka.
Jamani, mimi sijamaanisha hivi. Ushanizoesha, ukitoka tunatoka wote. Tunaenda wote. Umeniacha peke yangu, hata hujaniaga nijue basi.
Alafu unavyoonekana wewe hata mswaki hujaangalia eti. Ish. Haya, alafu mbona kama leo unaonekana uko vibe sana? Nini kinachokusibu?
Hapo siku yangu imeharibika leo.
Kwa nini?
Nimekutana huko na mbaba sijui ni kama ustazi hivi, anaongea kama ustazi. Kaanza kunitibua mara ananiambia sijui mimi familia yangu ya ovyo mara ni ovyo ovyo. Naona siko sawa. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Hapa nilipo naelekea zangu hapo Chinangali.
Basi tuende wote huko huko.
Ah, wewe sasa wewe tunaendaje wote paka kule? Yaani unajua nikwambie kitu, wewe shida yako ni moja, wewe uoni. Mimi ndo naona madhaifu ya huku wote. Kila mtu ataanza kutuangalia sisi, afu watu wataanza kunihisi mimi vibaya. Watu wataniona mimi shombo. Watu wataniona mimi vipi? Yani kwamba wewe inatembea na kipofu ile tunazurura mtaani.
Ah.
Sio kwa nia mbaya lakini.
Unanitenga si? Unanitenga.
Ah, mimi sikutengi mamangu Sanura. Unajua sasa hivi inabidi wewe utulie tu ndani, relax. Si unapenda vile vipindi vya kwenye redio? Sasa sikia. Pale nyumbani pale nimemtuma boda, ameenda kuacha mkate na vitafuno vingine vingine. Wewe nenda pale, ukifika pale piga zako chai na nini, mimi naenda afu narudi
Ah, unakuja sasa hivi lakini.
kama kwenye saa 6 hivi.
Sasa hivi sijui saa 3, sijui saa ngapi? Kwa mpaka saa 6.
Saa 6 nitakuwa nyumbani.
Safi brother.
Sana eh?
Yaani hapa ndio nilikuwa nakuja maskani.
Unakuja maskani vipi babu? Toka juzi na kutafuta kwa mama Ali, kwa mama Kesheni kule, kwa mama Hamisi, chochoro zote na kutafuta mwanangu.
Ah, brother Kaminko. Sikia.
Mzigo umemaliza afu sikuelewi.
Sikia basi. Yaani kwenye zile kete zako ulinipa kete ngapi hivi?
Wewe unajisaulisha.
Ulinipa kete kama 120. Sasa katika zile 120 nilivyoziuza, hapa katikati nilikutana na binti mmoja blind girl. Yule blind girl katika huku na huku mimi ikawa kama sikia basi.
Wewe mwanangu sikuelewi, njoo kwanza huku tuongelee huku.
Sikia sasa nikwambie kitu.
Sogea huku basi, mbona unataka kuleta nani za sheni vipi babu?
Sikia basi nikwambie kitu.
Poa, mbona sielewi mwanangu? Umevuta mwenyewe nini mwanangu? Kete 120 unanipa hela hii hapa mwanangu, mbona haitoshi askari wangu?
Ah, sikia sasa nikwambie kitu basi. Sikia, sikia kichau wangu.
Oya. Oya, mbona mwanangu mimi sikuelewi babu? Mimi sikuelewi mwanangu.
Sikia sasa. Ah, sasa ngoja mazingira kama hayo, yani hapa ni sikia basi.
Sikiliza kwanza mwanangu, mimi sikuelewi yani.
Sikia basi nikwambie kitu.
Tulia basi mwanangu, mbona kama hivyo vipi? Kwa mwanangu, mbona unaletea zesheni mwanangu? Hivi unanichukuliaje mwanangu? Wewe unajua mimi nachukuliaje? Yaani mazingira napataje mwanangu?
Sikia basi mwanangu Kaminko. Wewe uko machinga pale.
Nakwambiaje wewe unajua mazingira mimi napataje?
Mimi jioni mimi nakuletea.
Alafu mbona watu mnataka kuonekana yani sisi tunaonekana mwanangu auingia hapa mtaa mwanangu tuonekane yani mpaka najaza nzi nini askari.
Oya, oya mimi nakuelewa askari wa oya.
Oh, tulia basi, acha mapepe vipi?
Askari wangu sikia. Mimi
Sikia hivi vitu mimi naondoka navyo.
baadaye yani mimi baadaye.
Hivi vitu mimi naondoka navyo.
Eh?
Alafu utajuana. Nakwambia utaniona mbaya mwanangu.
Eh, barida. Hamna wewe baridi hiyo mia usiuze basi hilo tambo basi.
Niletee mazaga mwanangu. Poa, pita hivi.
Sawa basi.
Pita hivi basi.
Wewe si ulikuwa unaenda huku lakini.
Ushaniharibia na ratiba kwenda huko. Wewe pita hivi.
Eh, hata mimi mwenyewe.
Oa wewe. Pita hivi.
Oa, sikia basi. Oa, mimi mwenyewe.
Purchase your tracks today.
Blind girl, blind girl, blind girl. Ehe, wewe. Hivyo vitu ulivyoenda kununua sokoni viko wapi?
Nimejisikia vibaya, naumwa.
Eh?
Naumwa, nimejisikia vibaya.
Kwa hiyo wewe unaletea maigizo, si ndio? Unaona?
Purchase your tracks today.
Nyosha basi miguu.
Bana, nimekwambia naumwa maumivu ah.
Uko sawa kweli?
Hivi unajua mtu anavyoumwa wewe?
Sasa sikia nikwambie kitu. Maana hapa nina kiakiba kidogo, sawa? Tunaenda hospitali. Sawa, usijali, usikie. Tunaenda hospitali.
Nilikuwa na
Ngoja basi nijiandae, sawa?
lakini
Dakika hii.
msichana kipofu.
Dakika hii.
Lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi.
Kwa mimi nimefanya makosa kukupeleka hospitali.
Unawe magani bwana wewe, mchawi mkubwa sio kujua nani.
Sikia sasa nikwambie kitu. Nimekufanya umeona.
Sawa, umenifanya nimeona. Sijakataa. Tuachane nayo, umenibadilisha sura yangu. Sasa kuna namna gani ya kunifanya yani kama vile nipo kifungoni?
Namna ipo, alafu na namna ipo kubwa sana. Unajua nyewe watoto wa kike nyewe mnajionaga kama nyewe ni wajanja wajanja, yani mna mambo mengi. Sasa mimi nasemaje? Msimamo wangu uko pale pale. Ukijaribu kutoa kidomodomo chako, yani nisikie tu kofia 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 kofia, umelisambaza, sio umefika Bairodi umeongea, umefika sio Chaduru umeongea, yani umetoa taarifa za kinafiki kinafiki kuhusu mimi. Oya, tunamalizana mimi na wewe, yani kimya kimya, yani kimya kimya, hamna mtu atakayejua yani. Sio kama umenielewa vizuri.
Inatosha. Naomba hela mimi niondoke niende nyumbani.
Sawa. Na hii sehemu inaonekana uko salama kabisa.
Niue, si unajua nitakuua sijui ni nini, ningekuwa nimesha.
Kibosile. Haisi ziko hapa machinga.
Usiweze kunisogelea kisa umeona 10,000 umekitoa tu unaona
Sikia sasa. Pita nani? Pita majengo sokoni. Chukua sijui mboga mboga za majani kila kitu. Yaani mimi nataka leo maskrodi yenyewe haya kueleweka. Sio kama umenielewa.
Na mimi na ubongo vile vile.
Sawa.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu.
Kuna vitu haviko sawa naona. Kuna muda naona, kuna muda ndo hivyo, na nikiwa naona vitu vya ajabu ajabu, yani sielewi hata kidogo.
Au unakumbuka siku ya kwanza nilivyoonana na wewe uliniambia nini? Uliniambia kuwa kaka yako alifariki. Je, zile taarifa ni za ukweli au ulinidanganya au alikuwa ni mumeo ndo anakusumbua hivyo?
Amna, yule kweli ni kaka yangu, ameshafariki yeye, na wala sijakudanganya chochote kile, ila hivi ninavyoviona ni tofauti. Mbona?
Sawa sawa, ni unavyoona vitu vya tofauti, lakini sikia nikwambie kitu. Anyway, jibu ninalo.
Mm.
Kama unaona vitu vya ajabu ajabu, usisite kuniambia kwa mara nyingine tena. Sawa?
Sawa, hamna shida. Ndio maana nakwambia hivi, ukiwa unaondoka bora tufuatane, usiniache peke yangu hapa ndani. Utakuja kunikuta nimekufa.
Ah, jamani, Sanura wangu, usiseme hivyo. Na hapa nilipo, hapo nje kuna gari inatusubiri, kuna sehemu inabidi tuende. Kwa hiyo vaa, ukishamaliza kuvaa unanikuta hapo nje hapo, sawa?
Aya, tunaenda sasa wapi?
Wewe tunakwenda hapa hakupausu, eti hakupausu, hapa kuhusu. Sasa sikia, mimi natoka hivi hivi na Big Mac yangu.
Aya, basi sawa.
Sanura wangu mwe, jiandae.
Aya, sasa hivi.
Nguo zako si unajua zilipo japo uone. Fimbo hii hapa. Pata napo. Changamka.
Aya, sawa.
Changamka sawa.
Aya, hamna shida.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia ndizo taa. Aliona ndani yangu zaidi ya nilivyoweza kudhani.
Purchase your tracks today.
Miguso yake iliwasha moto moyoni mwangu, tena moto haswa. Kwa upofu wake alielewa kinachoendelea ndani yangu. Nilijua mapenzi ni zaidi ya kile macho yanaona, yani kama wengi wanavyodhani.
Purchase your tracks today.
Alinipa ulimwengu mzima bila hata kunitazama. Nilimwangalia nikaona nishani ndani ya nguvu.
Purchase your tracks today.
Hakuhitaji macho ili kuelewa ukweli, yani ukweli wetu jinsi tunavyopendana. Alinipenda jinsi nilivyo bila kuona sura yangu, nami nikaamini upendo si wa macho tu, bali wa roho safi na ya dhati. Blind Girl.
Hivi si ndio wewe?
Ndio mimi nini?
Kuna sehemu tulikutana, ukaniambia naitwa Sanura, ndio wewe?
Sanura ndo mimi, alafu sauti kama sio ngeni.
Aha.
Vipi kwani?
Sasa kuna mtu alikuwa anakutafuta, aliniambia nikikuona nimcheki.
Mtu?
Sasa alikuwa anasema alikuwa anaitwa Ima. Ni jamaa fulani hivi, lirefu libongi bongi hivi. Sijui kama unamjua.
Hapana kama. Hata simfahamu huyo. Mbona kama hisia zangu hazipo sawa? Kuna nini kinaendelea?
Ziko sawa. Mimi ni yule mtu ambaye nilikutokea mwanzo nikakupa taarifa juu ya yule kijana ulikuwa unaishi naye.
Unataka nini tena sasa?
Lengo la kujia hapa ni kukwambia ya kwamba huko unapoelekea usitumie kilevi chochote kile.
Kwani wewe umejua naelekea wapi?
Swali zuri sana. Mimi chochote unachokifanya mimi ninakijua. Hivyo basi nisikilize yale ambayo nakwambia.
Basi sawa, sawa, nimekuelewa.
Tumeelewana? Unaweza kwenda.
Purchase your tracks today.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma.
Hivi samahani, naomba nikuulize kitu. Tangu tumeenda pale hamna furaha yoyote uliyoionyesha. Yaani ulikuwa ni mtu ambaye ni mwenye kupoa, wakati nishakuzoea tukitokaga. Yaani unakuwa ni mtu mwenye vibe. Eh?
Hamna bwana, mbona tu nimefurahi, nimeenjoy na kushukuru sana.
Kweli?
Kweli?
Isije kawa nimefanya kitu nikajua nimefurahisha, kumbe nimechukiza. Na naweza nikaa sio ubinadamu tena. Unaweza kumfurahisha mtu ukajua kama hivyo nilivyokuambia, lakini pia unaweza ukajua umemchukiza mtu kumbe umemfurahisha mtu.
Hamna bwana, mimi nipo sawa. Kwa nini unasema hivyo?
Sijakuona ukiwa na vibe, ukiwa happy au vile mambo vya mauzauza bado vinaendelea kutokea afu unashindwa kusema.
Bwana. Hamna bana, mimi kweli tena nipo sawa, nimefurahi sana.
Sawa, hamna shida. Lakini pia mimi hapa inabidi uniweke niwe sawa kwa sababu hapa nilipo sipo sawa.
Nikuweke sawa?
Twende tu nyumbani maana tusije tukatibuana bure.
Huyu nani kwani?
Utanijua muda ukifika. Alafu kimekuponza nini mpaka ukaishi na huyu mtu?
Sasa sijui nitakujibuje hilo swali lako, kwa maana mimi mwenyewe sioni. Labda naomba nisaidie nione tena kama zamani, naweza nikakupa majibu yako, labda kwa nini naishi na huyu kaka.
Kukuponya macho sio sasa, utapona muda ukifika. Hivyo basi naondoka, nikirudi ndo nitakupa historia yote ya hayo maisha yako.
Namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake ulinisoma vyema. Nilidhani macho ni muhimu, kumbe hisia.
Kidi, Kidi amka. Amka Kidi. Kidi amka. Amka Kidi. Amka Kidi. Kidi.
Hivi huyo dada yaani amekuja amelala na mkanga wake humu ndani kwangu. Kwanza kalala wapi? Kaa humu ndani kweli, maana mimi sielewi. Ah. Hapa kuna kitu hakiko sawa. Sasa nisije nikajichanganya, kumbe huyo dada akawa ametumwa na watu wasiojulikana. Alafu sanula wangu yuko wapi? Sanula wangu yuko wapi? Na kufunika shuka. Nikatafute kama ni shehe au ustazi. Tuje tukuombee hilo pepo litoke. Hivi kwanza nyie mnachukuliaje? Huyu binti kipofu na upofu wake kaacha mfimbo wake hapa. Kakuleta wewe ndani eti wewe ni ndio niweke sawa. Oya, nasema hivi, huyo binti kipofu namtafuta kokote alipo nimpate. Alafu nakutafutia na shehe anakuja anakupiga dua. Akikupiga dua moja tu unaamka utasema ukweli, utasema yote wewe. Na unavyoonekana wewe mdomo wako umekuwa mweusi shu unavutaga bangi. Naenda kutafutia shehe wewe aje akusomee kisomo uondoke urudi kwenu. Sitaki kesi na mtu. Ndio maana sijakugusa, sijataka kukushika sehemu yoyote ile.
Clayton.
Nilikuwa namwangalia, lakini yeye hanioni. Msichana kipofu, lakini moyo wake.
Njoo mara moja. Unajua hata taarifa habari yenyewe huwaga inaanza na muhtasari wa habari ndio inaanza habari kamili. Ndio maana nikakuuliza dadangu, unaitwa nani ili tuendelee kujuana zaidi.
Hapa nilipo kwanza nina njaa. Nilikuwa na safari zangu hapo nilipo. Kwa hiyo wewe ongea kinachokusibu niendelee na safari zangu.
Okay. Haya. Hapa nilipo nina matatizo. Tena makubwa yananisibu. Hivi hapa mtaani hapa hauna shehe au padri yoyote ambaye unajuana naye?
She, kwa jinsi ulivyo. Hapana. Huyo she naye mjua mimi na hizo nguo ulizovaa.
Kwani hapa nilivyovaa, mimi si nimevaa zangu jeje tu nime eh? Au nimevaa vibaya?
Yaani hivyo ulivyovaa labda uongozane na mimi, ila sio kwa she.
Ah. Sasa sikia, mimi naenda basi. Si umekataa kunisaidia? Fresh.
Purchase your tracks today.
You think me it is stupid? Oh, you think me it is what? Tangu tumeanza kutembea dakika 30 nzima hatufiki tunakoenda. We dada wewe tena wewe unaonekana unataka kunifanya vibaya wewe. Kwa sababu tumepita kule nani? Chinangali West. Tumepita huku hivi Kisasa Sheli. Sasa tunaondokea huku, tunatembea tu hatufiki tunakoenda.
Wewe kaka, subiri hapo hapo. Kwanza hapo kwenyewe nakufanyia msaada tu. Hapa kwenyewe ningetakiwa nipate maji ya baridi ya inge hili jua lote na natembea tu kwa ajili ya msaada wangu. Kwa hiyo wema wangu unaniponza. Hebu twende huko tumekaribia. Mchoshe.
We dada wewe jamani. Sema hilo zigo la kuvunja chaga anyway.
Purchase your tracks today.
Sawa, twende. Huku bwana.
Purchase your tracks today.
Huyu ni nani?
Alikuwa anakutafuta wewe mume wangu.
Alikuwa na shida gani?
Sasa ungemsikiliza kwanza.
Saba asiyemuona mtume. Ah, ikiwa shehe.
Hapana. Hamna kushikana mbele yangu.
Mume wangu utanikuta nyumbani.
Tunaenda hatuendi?
Aya, twende. Kwa sababu binadamu ni kusaidiana, istainu saidianeni, wala inja ilhawai, juu ya kutekeleza haja zenu.
Ah, muda sio haya huu.
Sasa ngoja ndo nitekeleze. Aya, twende.
Muda sio haya.
Aya.
Sasa sikia, nyumbani kwangu mie huku nilipotoka na ubinti huyu. Twende.
Mbona sielewi? Wewe si umenitoa kule umesema una mgonjwa nyumbani.
Ndo huyu. Ndo huyu.
Hii fimbo mbona kama naikumbuka hii.
Hii fimbo na mimi mwenyewe nashangaa imekuwaje kwaje? Eti wewe binti. Oya. Ai. Apuchu puchu.
Hem, ngoja kwanza, ngoja. Hiki ndio ulichoniitia au umeniitia umesema kuna mgonjwa yupo anaumwa nije kumsomea dua?
Emsikia shehe wangu. Samahani. Swahaba asiyemuona mtume. Kwanza kabisa nakuomba radhi kwa kuchelewesha kwenye mambo yako. Kwa sababu binti hapa ninavyoongea naye alikuwa chini. Sio kama unanielewa vizuri ndugu yangu.
Nakuelewa, ndio nakusikia.
Alikuwa chini hapa amelala hajielewi. Kwa hiyo vile mimi nilikuwa nataka upige kisomo huyu aamke, lakini kashaamka.
Aya, sasa ngoja. Umeshanipotezea muda wangu muda. Unajua nimetoka, ulikuwa unajua nilikuwa nataka niende wapi?
Ulikuwa unataka uende wapi shehe?
Wewe unijua nilikutana ulikuwa wapi? Nilikuwa nataka nielekee msikitini na ushanikatisha. Nishachelewa jamaa sasa hivi. Na swala inabidi swali kwa wakati maalum, kitaba maukuta. Sasa nitajua nitakufanya nini.
Sikia samahani shehe wangu. Hauna lipa namba hapo?
Sitaji malipo. Alafu siku nyingine ukiniona usilete mazoea. Umesikia?
Haya sawa. Shehe njoo njoo.
Tena
Nimekuita mimi hata shobo. Shehe, hizo haya zako sio naletea mimi. Umenielewa vizuri wewe? Hizo haya zako sio naletea, nimekuita mimi mwenyewe unaanza kutoa haya haya za nini sasa? Umekuja kusoma msikitini hapa, hapa ni msikitini.
nimeshasema hivi, wewe kijana, nitakupa siku hizi mbili. Alafu utaona nini kitakufuata.
Haya nenda basi.
Alafu kuna kitu nimesahau. Huyu mwanamke ndo kavaaje hivi? Eh? Mabega wazi. Kwanza kavaa nguo za kulalia kabisa. Alafu siku nyingine ukinileta sehemu kama hizi, unabidi uniheshimu kwanza na ile vazi nilovaa. Umesikia kijana? Aya. Mimi naenda.
Kidi, kwani hupendi yaani mimi nikikwambia kitu hutaki kuniamini? Hivi uelewi kwamba kuna mauzauza jamani? Mimi naona kuna mauzauza lakini sasa hivi sioni tena.
Okay, sikia nikwambie kitu. Vaa vizuri. Shine. Afu tutulie mimi na wewe. Man to man. Afu tuone haya mauzauza yatatokea wapi. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya. Si unakumbuka mazingira yote haya au haya mauzauza yako yamekuchanganya hadi chumba umekisahau kilivyokaa?
Sioni.
Sawa uone, jitahidi za uone sasa. Sikia, mimi niko zangu hapo. Naenda nje hapo mara moja, maana hapa nilipo. Ushakula wewe kwani?
Bado.
Haya. Fanya mambo fulani fulani alafu mimi nikuangalizie kama kuna kakinywaji uje unywe kidogo, sawa?
Aya, sawa.
Haya sawa. Nyuka sasa.
Purchase your tracks today.
Blind girl, blind girl, blind girl. Blind girl, blind girl, blind girl. Blind girl, blind girl, blind girl.
Mzima. Safari ya wapi?
Safari ya sokoni. Alafu wewe si Shehe Swahaba.
Swapi. Ni mimi hujakosea, lakini umenijuaje hili jina?
Wewe si jana ulikuja na Kidi nyumbani?
Hivi ni wewe huyo?
Mimi.
Hebu geuka nyuma.
Kidi gani?
Kidi, kwani wewe mjui ulikuja na Kidi jana kuniombea mimi?
Ah, nimeshakumbuka. Nilifika pale. Wewe ni mke wake?
Mimi yani ni kama rafiki yake yani.
Unajua ile nyimbo ya Mario ile? Kuna watu na viatu. Sasa wewe ni watu, viatu ndo mimi sasa. Yaani ndo wale watu walioimba kwenye nyimbo ya Mario.
Ah, wewe ni rafiki yake. Sawa. Lakini sasa kwa jinsi ulivyovaa hivyo, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawapendi.
He? Sasa wewe shehe, mbona kama unataka kuniingilia kwenye mambo yangu? Kwani hayo mambo yanakuhusu kuvaa kwangu?
Nikiona msichana yoyote mtaa huu anaenda ovyo, huwa mimi nampa vya kwake.
Kwa mimi watu we viatu. Kwa watu hawawezi kutembea bila viatu.
Unajua mimi unachonishangaza wewe mara ya mwisho, mara ya next time ulikuwa umevaa kimini.
Alafu leo unashangaa nimevaa hivi.
Umevaa umetoka msibani nini?
Umeona?
Haya sasa hayakuhusu.
Ah, sio anihusu. Maanake mimi sina, mtume mwenyewe kashasema mtu akishaenda vibaya inabidi alinganie. Kwa hiyo mimi nishakuona ndio maana kulingania.
Mimi mke wa Stars unajua hivi. Kuna muda navaa ninavyotaka, kuna muda navaa kia heshima pia.
Sahi. Hamna shida. Sasa unajua yule shehe wako yule haelewekani.
Asa, yani mimi maneno yako yameniingia sana shehe. Yaani sana. Lakini mimi ni binti. Nimesimama hapa, yani wewe na hapa watu jamii nakuchukuliaje? Umesimama hapa na mimi binti. Kwani tusiende sehemu tukakae ukanielezea jinsi ya kuvaa stara? Kwa nini tumesimama tu hapa? Yaani tumesimama watu wakituona inaonyesha picha mbaya.
Yule kama mvua za msimu. Unajua mvua za mwezi wa 10 wewe. Yaani inanyesha muda wote. Ushakuona mvua inanyesha jua limewaka?
Kawaida bwana.
Ndio shehe wako yule anaweza katokea hapa katupiga dawa hapa.
Atatupiga dawa au ndo kisomo? Kwa hiyo unapoona unaniongelesha hapa na kuchekea, unaona nimejilegeza mwenyewe.
Yaani nimeona kabisa jogoo kaingia kwenye tundu. Sasa kichwa kinatokaje?
We, mimi mwenzako ukiniongelesha lazima nipate soda ya baridi.
Ah, kweli. Ni kweli sana. Kwa mazingira jinsi ninavyoyaona haya hayapendezi kwa jinsi nilivyosimama na mimi mwenyewe nimevaa vazi la heshima kama hili. Kwa hiyo ipendezi. Kwa hiyo sasa hivi umesema unaelekea sokoni.
Koo langu litulie.
Dada wa soda huyo sasa ndakuita dada wa soda.
Ha.
Sasa sikia. Mwenzako mimi nina surprise yako.
Surprise.
Nataka nikuonyeshe ila siwezi nikakuonyesha hapa hadharani kwa sababu naona kama vile itakuwa uongo.
Kwenye hiyo surprise kwanza kuna kuku na soda na maji ya baridi. Usije ukaniletea hizo surprise za nanili.
Nimpigie nkeshia. Maana pale napokaa nyumba ya mtaa wetu wa pili kuna restaurant. Ngoja nampigia simu hapa. Sasa sikia. Weka vipapatio viwili, mishikaki mitatu ya kuku. Alafu weka na kisoda fulani cha baridi cha kushushia. Kama vile ninavyoagizaga. Sasa sikia. Unajua soda na mishikaki ya baridi hatuwezi kunywa hivi hadharani. Lazima tuende sehemu tutulie. Tuenjoy we.
Hapo sasa kwa sababu umeshataja vipapatio, umenikosha.
Nimekuweza.
Hapo umenikosha.
Sasa inawezekana sasa hivi twende au?
Maanake kutoka sokoni ndo tuelekee huko.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Aya, sawa.
Sasa umeshaagiza au baadaye? Mbona sikuelewi?
Basi mwenyewe uliposikia nimeagiza chakula mwenyewe umelegea mwenyewe.
Yaani kwenye kula, mambo ya kula na kunywa, tena vitu vya baridi baridi, umeniweza.
Kuwa makini kuna pididi. Haya twende sasa ni huko nyumbani kwangu.